Hakuna mashirikiano kati ya sekta ambayo inajua hapa ni shoroba na sekta ya ardhi, kwa sababu sekta ya ardhi inagawa ardhi, mtu anaenda kujenga kumbe ni shoroba. Hakuna hiyo mipango mikakati, ni muhimu sana ikazingatiwa. Swala la mwisho, Mheshimiwa Spika, wananchi wakipata adha hii, hichi kinachoitwa fidia, kifuta jasho na kifuta machozi, hii ni hadithi ambayo haitekelezeki. Wananchi anaharibiwa mazao, anajaziwa fomu, anafanyiwa tathmini, anaambiwa atapewa kifuta jasho, miaka na miaka hakuna cha kifuta jasho. Wananchi familia anapoteza mtu kwa tembo kuuawa, hakuna hicho kifuta machozi.
Kengele ilishagonga mheshimiwa, asante sana.
Ni kidogo, hakiendani na uhalisia, lakini hakitolewi kwa wakati. Hili ni janga tunahitaji, Mheshimiwa Spika, tunahitaji wananchi wetu, unapomwambia utalii ni muhimu kwa taifa, afili hiyo umuhimu wa taifa kwa yeye kuishi kwa amani katika mazingira yetu.
Haya, asante sana. Haya, asante sana. Shukrani. Mheshimiwa Jerry Silaa.
Ni kweli kwamba sisi Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi ni wadau katika mpango wa kuhakikisha kwenye yale maeneo yenye ushoroba ambao unaunganisha hifadhi na hifadhi, kwa kushirikiana na Wizara ya Maliasili na Utalii tunafanya kazi ya kutengeneza mipango ya matumizi bora ya ardhi, na kazi tunayoifanya ni kuhakikisha vijiji vile vinavyopakana na hifadhi vinakuwa na mpango wa matumizi bora ya ardhi, na vile vile kuendelea kusisitiza kwa viongozi wa vijiji na viongozi wa serikali kwenye wilaya ambazo zina vijiji vinavyopakana na hifadhi kuisimamia ile mipango ya matumizi bora ya ardhi. Nia hasa ni kuhakikisha wanyama wanapopita kwenye zile shoroba hawaingiliani na shughuli za kijamii za wananchi na wakati mwingine kulazimika kuingia kwenye maeneo ya wananchi. Mheshimiwa Spika, nithibitishie bunge lako maeneo yote ambayo tayari Wizara ya Maliasili na Utalii imetushirikisha, tumeshafanya mipango ya matumizi bora ya ardhi kwa vijiji zaidi ya 21, lakini ziko shoroba nyingine ambazo tunaendelea kufanyia kazi, na sisi tunaamini kama mipango hii itakamilika na vijiji hivi vitazingatia matumizi bora ya ardhi kwenye vijiji, basi inaweza ikapunguza kwa upande wa matumizi ya ardhi mwingiliano baina ya wanyamapori na wananchi. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha. Asante.
Tembo ambao wako Mbarali wanatoka hifadhini wanaenda kuvamia mazao ya wananchi na wanarudi hifadhini. Miaka ya nyuma tulitarajia tembo akipita kutoka hifadhi ya Ruaha kwenda pale Kipengere, lakini kwa sasa Mheshimiwa Spika, hawa tembo ni dhahiri wamenogewa na mazao ya wananchi. Kwa hiyo ipo haja ya hii taasisi ya tafiti ifanye tafiti na waje na majibu sahihi. Lakini Mheshimiwa Spika, ni kweli serikali inafanya uwekezaji mkubwa, inajenga vituo kweli, na kwa mfano Mbarali laiti tungevitumia vizuri vituo vyetu, kile cha Ikoga na kituo chetu kile cha Nyota kingeweza kudhibiti tembo. Leo Mheshimiwa Spika, hata gari la doria hakuna pale, watawezaje kupambana na tembo? Sisi tunawapigia simu, tukishaona wananchi wakishaona tembo wanaanza kutoka hifadhini, wanatoa taarifa, lakini hata vifaa kwenye hivi vituo hakuna. Mheshimiwa Waziri, Wizara ya Maliasili imefanya kazi kubwa, imetrain vijana wengi kuwapa mafunzo ya kupambana na hao. Sisi Mbarali tulipowasiliana na wizara wakasema hawana askari wa kutosha. Tukawaambia tunaomba mtumie hawa vijana mliowapa mafunzo. Wameomba milioni 25 huu mwezi wa tatu, hata malipo ya kununua vifaa kwa wale vijana hawapewi, watafanyaje kazi? Kwa Mheshimiwa Spika, ni dhahiri Mheshimiwa Spika, janga hili ni kubwa, pamoja na kazi kubwa ambayo wanaifanya serikali, lakini ni lazima tuweke mkakati wa dharura. Wananchi wetu wanapoteza maisha. Kaka yangu hapa Nachingwea watu 16 wamepoteza maisha. Mbarali sisi Innocent tumemzika wiki mbili zilizopita, amefariki kwa kukanyagwa na tembo. Kwa hiyo hili jambo Mheshimiwa Spika ni la dharura, ni lazima serikali ije na mpango wa kutuhakikishia usalama wa wanambarali.
Wizara mbalimbali zilipewa pesa, wengine vituo vya afya vikajengwa, wengine shule, wengine madarasa. Maliasili walikuwa wanunue magari, kama nakumbuka vizuri. Mwenyekiti wa kamati, niko sahihi? Washa kisemeo,
Uko sahihi, Mheshimiwa Spika.
ilikuwa wanunue magari.
Ya.
Yameshakuja yale magari ama bado?
Magari yalikuwa yananunuliwa kwa maana kila taasisi ndani ya wizara ilikuwa ina idadi yake ya magari ya kununua. Kwa taarifa tulizonazo kwenye kamati, magari yale sehemu kubwa yale magari kwa yameagizwa yalishafika.
Mheshimiwa Waziri, kuna hoja ya huko Mbarali ambako tembo wamekula, hakuna gari ya doria na pia pesa haijakwenda.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika. Kwa upande wa hoja ya magari, nimhakikishie Mheshimiwa mbunge iko katika mpango, lakini vile vile pamoja na mradi wa Uviko tunao pia mradi ambao tumesaini na taasisi ya GIZ wa bilioni takriban 13, na katika mradi huo vitendea kazi ikiwemo na magari pia imo. Lakini la pili, Mheshimiwa Spika, tutakapokuja kusoma bajeti yetu, tunashukuru tayari tumekuwa kila mwaka tukifanya makusanyo kupitia taasisi zetu za uhifadhi, na tunayo 3% ya makusanyo ya taasisi zetu inapaswa kwenda katika uhifadhi, na bahati nzuri safari hii tumeruhusiwa kwamba hazitaenda kwenye mfuko mkuu, tutapata retention na kubaki na fedha hizo kwa ajili ya kuweza kufanya hatua au afua za moja kwa moja, na tunaamini kupitia hatua hiyo kuanzia mwezi Julai basi itatuwezesha kuweza kuchukua hatua za haraka ikiwemo vitendea kazi kama magari, vilipuzi, baruti pamoja na vifaa vingine. Nimhakikishie Mheshimiwa mbunge hilo litatekelezwa.